Baada ya kutamatika kwa 90 dakika na kushuhudia timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikitutoa kifua mbele katika grupu E na inapata ushindi wa kwanza dhidi ya Niger ugenini katika dimba la Marrakech, na tunaweza kupata alama tatu za mwanzoni mwanzoni katika chumba cha matangazo katika masala ya uchambuzi, kwa sababu mchezo tumeuangalia kupitia runinga. Alikuwepo Godlisten Mulo ambaye alikuwa akichambua mchezo ule ama alikuwa ni mchambuzi wa zamu, na hapa tumemfuata baada ya mchezo huu kutamatika, atuambie katika kile ambacho alikuwa anakizungumza kabla ya gemu kimetokea kwa asilimia ngapi na ametizamaje gemu kwa ujumla. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentem, nipo sambamba na Wilvin Trends. Karibu tuzungumze na mchambuzi wa zamu Godlisten Mulo, atuambie kwa kile ambacho amekitizama. Bwana, kwanza kongole na pole.
Asante sana, nashukuru sana. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hatujaonana muda sana Jadu, hatujaonana na Mpenja TV muda, lakini tumeonana tena.
Sahihi kabisa. Mara ya mwisho ilikuwa ni mechi ya Simba?
Yes.
Amini, ilikuwa ni mechi ya Young Africans na Azam FC kama sikosei.
Yes, Young Africans na Azam FC tulikutana uwanjani.
Na Azam FC. Sahihi kabisa.
Ya sahihi, lakini tupo vizuri Jadu, sijui wewe.
Upo vizuri lakini. Bila shaka mimi nipo vizuri kwa sababu timu yetu ya taifa ya Tanzania imeweza kupata ushindi ugenini. Sijui kwa upande wako.
Yes, of course ni furaha kwa sababu tumezaliwa Tanzania, tumeimba wimbo wa taifa, mabegani tuna sindano ya ndui. That means tunatambuliwa katika Utanzania wetu. Hakuna nchi yoyote duniani utakuwa comfortable kujitambulisha katika uraia wako ukawa na amani zaidi ya kujitambulisha katika Utanzania wako, na ndiyo ardhi ambayo imepokea kuanzia machozi, jasho na damu katika ukuaji wako. Naam.
Sahihi kabisa. Godlisten Mulo, ulikuwa ni mchambuzi wa zamu na umezungumza kabla na pengine hata baada ya game, lakini kwa ulichokizungumza na ambacho umekiona kwa dakika 90 kimewiana kwa asilimia ngapi, lakini pia game ilikuwa ni ya namna gani hii leo dhidi yetu, kati yetu dhidi ya Niger?
Yes, ni kweli Jadu, nilikuwa miongoni mwa panel ya wachambuzi na wanaokuletea matangazo ya mchezo wa Niger dhidi ya Stars katika studio za ZBC2, na ndo tunatoka, unaona hata koti ndo tumelivua sasa hivi, bado wa moto.
Bado wa moto.
Nafikiri tulizungumza mambo mengi, lakini namba moja ilikuwa ni namna ambavyo mwalimu Adel Amrouche alivyotamatisha vyema safari ya kufuzu AFCON kwa kuweza kuisaidia Stars kwenda kwa mara yao ya tatu nchini Ivory Coast. Kundi lilokuwa lina tunaongelea Algeria, Niger, kama unakumbuka vizuri walikuwepo Stars wenyewe pamoja na Uganda. Lakini Niger ni miongoni pia mwa wapinzani ambao wakaja wakadondoshwa tena kwenye kundi hili ambalo lilikuwa la timu sita kufuzu michuano ya World Cup ambayo itafanyika 2026 ikiwa hosted na mataifa matatu, Mexico, USA pamoja na Canada. Na lango ni kubwa, lango ni pana, kutoka timu 32 kama utamaduni ulivyokuwa kwenda timu 48, that means tupo katika mchakato wa kuingia kwenye hilo lango kubwa. Sasa Afrika kutoka timu tano ambazo imekuwa ikipeleka, kama World Cup ina timu 32, ambao makala ya mwisho ya timu 32 ilikuwa ni makala ya 22 ya World Cup iliyofanyika nchini Qatar last year kwa Argentina kuwa mabingwa. Lakini kwa timu kuwa 48, manake Afrika imeongezewa nafasi 4, manake zimekwenda zinakuwa ni nafasi 9. Lakini kuna nafasi ya 10 nyingine ya upendeleo ambayo itapigwa kwa mfumo wa playoff ya timu 4 ambazo zitamaliza nafasi za pili katika makundi haya 9. Afrika na mataifa 54. Maana yake makundi yalikuwa 9, ukigawanya 54 kwa 9 unapata 6. Ndio maana makundi yote yana timu 6 6. Wale top watakaoongoza makundi yao yote mpaka mechi za mwisho ndo watakwenda moja kwa moja. Lakini kutakuwa kuna nafasi 4 za timu zilizokuwa ni zimemaliza nafasi ya pili kwa ubora, wanaitwa best losers. Watapiga mfumo wa nusu finali wa timu mbili mbili. Baada ya hapo itapigwa finali, itapatikana timu moja. Timu moja hiyo itakwenda kwenye FIFA playoff ambayo itakuwa ina timu 6, ambapo wazungu kule Europe wako excluded, hawatakuwepo kwenye hizo playoff kwa sababu tayari wana timu 16 kutoka 13. Kwa hiyo Niger anakutana na Stars akiwa ni mpinzani ambaye tayari amekuwa ni familiar face, ni sura ambazo si ngeni, huku tukiwa tulipata pointi moja katika mchakato wa kufuzu AFCON kwao, japo walichezea Benin. Benin ni Kifaransa lakini ndo Benin. Goli la George Mpole, mfungaji bora wa ligi yetu ya NBC 2021-22, lakini walikuja hapa wakafungwa na Msuva, pasi ya Miroshi. Kwa hiyo sio sura ambazo zilikuwa ngeni kwetu. Similarly hata kwa leo nijaribu kuona ni mchezo ambao utakuwa Hauna pressure kubwa sana kwa Stars kwa sababu wanakutana na timu ambayo tayari nembo yake iko katika akili zao, imechorwa kwenye ramani za macho yao, ambapo sio kitu kigeni sana. Unapocheza na mpinzani hata kama ni mgumu vipi, lakini umeshacheza naye michezo miwili mitatu, umeshafahamu homa yake ikoje, anakuwa hatari vipi na ni mdhaifu kiasi gani. Kwa hiyo nilitazama ni mchezo wa eneo, lakini moja ya kitu ambacho kilinipa maswali kwenye build up ni namna ambavyo ningeona timu ya Stars ikiwa na Adel Amrouche ambaye tayari ameshazoea mazingira ya Stars, amezoea mifumo na tamaduni zetu, dhidi ya Niger ambayo ilikuwa imetoka kubadilisha mtazamo kwenye benchi la ufundi. Wanaachana na mwalimu Jean Michel Cavalli Mfaransa, timu inachukuliwa na mzawa Zakaria Ibrahim ndo anakwenda kuchukua mikoba ile. Jean Michel Cavalli anakuja na kitu gani? Mojawapo kati ya vitu ambavyo vilishtua ni kuachwa kwa mfungaji bora wao wa muda wote wa Niger, kwa maana ya Zakaria Victorien Adebayor akiwa na US Gendarmerie, alicheza dhidi ya Simba Sports msimu huo.
Watu wakamuimba,
Very sure alimuimba na hawakumuimba hivi hivi kwa sababu kitakwimu yeye ndo alikuwa mfungaji bora wa mashindano ya shirikisho msimu huo, japo ubingwa alichukua Renaissance Sportive Berkane, RS Berkane, na huyu alielekea Berkane. Baada ya hapo akaelekea Amazulu ambapo bado hajacheza kabisa katika ligi ya PSL so far. Kwa hiyo nafikiri hiyo inaweza kuwa ilikuwa ni sababu wengi walimsubiri kuona kwenye mechi hii ya leo labda Victorien Adebayor, lakini end of the time mtu ambaye alikuwa anaonekana kama ndo karata dume kwa mwalimu, kete ya ushindi kwa mwalimu, alibakia kuwa ni Bubaka Usmana Hainikoye, mmoja kati ya wachezaji waliokuwa best kwenye Niger iliyoshiriki CHAN Januari mwaka huu, wakifika nafasi ya 4, walicheza mshindi wa tatu dhidi ya Madagascar, bingwa akiwa Senegal, mshindi wa pili akiwa Algeria. Kwa hiyo Bubaka Sumana Hainikoye kwa sasa ni mali ya Tupi Sangleba Mazembe, na watu wamemuona akiwa na Mazembe, watamuona akiwa na kundi la Mazembe ambalo lina Mamelodi Sundowns, lina Pyramids na Nouadhibou ya Mauritania. So walikuwa na nilikuwa natamani nione sasa mwalimu huyu mpya mzawa Zakaria Ibrahim atakuja na kitu gani. Kwa hiyo mojawapo ni pamoja na kuamini kwenye damu changa, kina Soma walikuwa ndani ya kikosi. Nimeona mchanganyiko tofauti tofauti ndani ya kikosi, lakini miongoni mwa watu wa Kongo kwenye kikosi kile ambacho hawakukosekana ni pamoja na goalkeeper Mamadou Tanja Jibo. Lakini so far bado nilikuwa naiona ni Stars ambayo iko katika mzani mzuri zaidi. Ukipiga mahesabu wachezaji wengi walioko kwenye timu ya taifa Stars wanapata nafasi katika vilabu vyao kwenye mashindano makubwa, kwa sababu ukuta tu ule wa Stars wa watu watatu, Job, Bacca na Mwamnyeto, wamecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Usemaja. Wanaongoza ligi katika ligi yao husika ndani ya nchi yao. Wana uzoefu mkubwa. Hawa akina Sospeter Bajana, akina Samata, akina Msuva, hakuna story mpya. Labda jina jipya kwenye mchezo wa leo ambao ulikuwa linaanza kwa maana ya kijana huyu Chazi M'Mombwa kutoka ligi ya Australia akiwa anachezea FC Macarthur ambayo inatoka kusini magharibi, South West ya jiji la Sydney. Unaongelea ndio mtu ambao tulikuwa tunajaribu kuona analeta sura gani mpya. Wakati benchi kuna Abdul Suleiman Sopu, wakati benchi una Ladaki Chasambi kutoka Mtibwa, una Kibu Dennis. Kwa nini mwalimu Adel Amrouche anaamua kumpa nafasi M'Mombwa? Na end of the time first half hakuwa na wakati mzuri sana, na tulichambua hilo kwenye first half kwamba anaonekana alikuwa nyuma sana kwenye mchezo. Distance ya mita 30 mpaka 40 kwenda kwa mpinzani alikuwa afanyi. Labda ni maelekezo ya kipindi cha kwanza tuweze kujaza nafasi vizuri upande wa kushoto ambao ulikuwa na Miroshi, Novatus Dismas na yeye, kwa sababu ndio ulikuwa upande pia hatari kutoka kwa Niger ambao ndio una huyo Usmana Bubaka Hainikoye. Labda ilikuwa ni maelekezo hayo, lakini baada ya kuona labda aina ya wachezaji kama kina Usmana Bubaka Hainikoye hawana madhara hayo makubwa, second half tuongeze distance ya kwenda mbele, aka advance. End of the time mstari wa tatu ule wa ushambuliaji, kwa sababu Stars ilikuwa inacheza na mfumo wa 3-4-3, mstari wa tatu wa ushambuliaji nikauona umehusika kwenye bao la kwanza hilo na moja iliyopatikana. Msuva kwenye far post alikuwa anasubiri mpira wa M'Mombwa, kama ungeweza ukatemwa angeweza akascore. Samata ndo alihusika kutengeneza nafasi nzuri kwa ajili ya M'Mombwa, attempt nzuri kwake ikadeflect defender wa Niger. Kwake ni ufunguzi mzuri wa pazia lake la utumishi ndani ya jezi ya Stars. Kwa hiyo ilikuwa ni the best. Lakini surprise nyingine Ilikuwa ni kwenye formation ya kikosi. Wakati unamuona Haji Mnoga ukifikiri atacheza katika fullback ya kulia ama wingback ya kulia, leo ilikuwa ni surprise. Mwalimu amemleta kwenye kiungo cha ukabaji na yeye ndo alikuwa deep lying playmaker. Tunasema deep lying playmaker ni kiungo tofauti sana na kiungo mkabaji asilia, defensive midfielder, ni tofauti na holding, yule kiungo anaotunza mali. Maholding wengi duniani ndo kama hawa labda kina Rodri pale Man City, lakini yeye alikuwa ni kama deep lying playmaker kwa sababu ya uwezo mkubwa wa kuutunza mpira na kuamua apige pasi wapi. Amefanya playmaking role yake katika best level, amescreen, ameitunza vizuri defense yake leo. Miongoni mwa wachezaji ambao hata mwisho baada ya mechi, wakati naulizwa na host Edward Mangasore, unahisi nani alikuwa man of the match kwako? Mimi nilikuwa na uthubutu wa 102% kusema Haji Mnoga kwa sababu anacheza sana position ya kulia, lakini leo kapewa jukumu lingine na ametupa sura yake nyingine, hasa kwenye kitu kimoja, position awareness, utulivu na uwezo wake mkubwa wa kutafsiri nafasi aliyopo. Hakukosekana kwenye eneo hilo ili kumpa nafasi Bajana na Feisal kufanya kazi ya kuiadvance team kwenda mbele. Manula naye ilikuwa ni surprise kwa wengi, wakifikiri labda Beno ambaye alicheza mchezo dhidi ya Algeria, amecheza michezo mingi kwenye ngazi ya klabu yake Singida Big Stars, labda angeweza kupata nafasi. Ilikuwa ni ngumu kuwaza mtu kama Abdultwalibu Msheri ama Kawawa Kwesi, kijana ambaye anacheza Karlsruhe ya Sweden. Hao ilikuwa ni vigumu sana kuwapa karata ya moja kwa moja angeweza akacheza, lakini either Kakolanya ama Manula ndio walikuwa unasema labda unacheza karata zako itaangukia wapi katika kupick nani ataanza, lakini mwalimu ameamua kupick Aish Manula, na unaona baada ya mchezo wa Simba kufungwa bao 5 yeye akiwa golini, mchezo wa Namungo hakucheza.
Pengine nani ataanza? Yes. Maneno akawa mengi.
Namungo mechi alikwenda Ayubu Lakred, lakini end of the time bado mwalimu Amrouche kaamua kuipata experience ya ile klasi yake. Mwalimu ameamua kuchagua daraja na asichague fomu, kwa sababu fomu utamhukumu, amekaa nje karibia miezi kama sio mitano. Ni ukichagua form utaangalia currently yuko katika kiwango gani, lakini mwalimu kaamua kuchagua class. Nikimsoma Manula, bango lake la CV la muonyesha ni golikipa ambaye ameshacheza AFCON 2019, amevaa jezi ya national team kwa muda mrefu, amecheza Champions League na Simba Sports pamoja na shirikisho miaka nenda rudi, na iomba klasi yake kuweza kutoa darasa kwa hawa defenders walioko mbele yake ambao wengi kiumri ni wadogo kwake. Mimi nitakupeni confidence tucheze kwa aina gani. Kwa hiyo mwalimu aliamua kuchagua hivyo na imemlipa, kwa maana ile organization character, namna alivyokuwa na tabia ya kufanya organization ya safu yake ya ulinzi kwake ilikuwa the best. Kwa hiyo surprise yangu kubwa ndio ilikuwa hayo mambo matatu kwa Aish Manula, Haji Mnoga kwenye position yake, lakini kijana Chazi M'Mombwa. Lakini end of the time ni mwalimu amewa surprise. Kama Niger walifanya homework yao kubwa labda kwa Kibu, wameletewa Chazi M'Mombwa. Labda walifanya homework yao kubwa kwa Mzamiru Yasini Atadabo na Bajana au Himid Mao Mkami, mwalimu kamweka Haji Mnoga. Kama surprise yao of course homework yao ilikuwa kwenye game plan, labda Beno atadaka, tutakuja na plan ya kutengeneza mabao ya staili hii, amekuja Manula. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine Bwana Jadu mimi huwa anasema football ukiachana na numbers, historia, science yake, football inachezwa kwenye yale mabenchi mawili ya ufundi. Game plan yako, mpango kazi wa mechi husika, mpango kazi unaangalia mambo makubwa mawili, strength ya mpinzani wako na weakness yake, uimara na udhaifu wake. Kwa hiyo nafikiri Adel Amrouche ndo ametoa somo hilo kubwa, lakini kuna nafasi kubwa mbili zilitengenezwa, ya Samatta kutazamana na golikipa Mamadou Tanja, lakini kulikuwa kuna golikipa nafasi moja imepigwa cross akaupunch mpira vibaya, akamkuta Haji Mnoga, alishindwa kupiga on target. Lakini tunasema ni pressure pia ya mchezo, na wakati mwingine nafasi chache zimetengenezwa kwenye mchezo. Kwa hiyo inapopatikana nafasi kama ile, ni kama vile player psychology yake inakuwa kama haamini nafasi hizi zimetengenezwa kirahisi. Sasa tunapoenda kwenye michezo kama hii ya Morocco ama Zambia ama Congo Brazzaville, utategemea kuona si timu utatengeneza nafasi nyingi against wao. Sasa itupe basi somo, nafikiri watakaporudi kwenye training na hawana muda, sababu muda huu unaweza kukuta labda wanajiandaa na safari, wana mechi Jumanne. Kwa hiyo ni mambo madogo madogo ya kufanyia follow up. Tumegusa hapa na pale, lakini so far it was a very very nice game. Ilikuwa ni mechi moja ya kiwango kizuri, hasa dakika 30 za mwisho za mchezo ilikuwa ni mwendo wa mbio za vijiti. Nitakuja nikabidhi kijiti changu na mimi nije kwako. So far Imekuwa best game Jadu.
Sawa sawa. Godlisten Mlo, tumalizie. Na nakumbuka pia kuna ile free kick ya Mbwana Ali Samatta ikagonga mtambaa panya ikarejea. Kwa hicho ambacho umekiona hii leo ugenini dhidi ya Niger kinatosha kwa asilimia ngapi kwa upande wako kuja kumkabili Morocco 21 tarehe Jumanne katika dimba la Benjamin Mkapa, na tayari Morocco yupo Tanzania?
Nafasi ya nne, timu ya nafasi ya nne kwenye World Cup nyuma ya Croatia, Faransa na Argentina. Timu ya kwanza kufuzu nusu fainali ya World Cup kutoka ukanda wa Afrika. Timu ya kwanza kucheza robo fainali na nusu fainali kutoka ukanda wa UNAF, Union of North African Football, ukanda wa Afrika ya Kaskazini. Nafikiri ni timu yenye ujazo unaojitosheleza. Ni timu ambayo details zake ni nyingi. Ukizisearch utachoka mwenyewe. Lakini this is the football game. Walikuja kina Adel Taarabt timu yake 2013 na kina Marwan Chamakh wakachukua chuma tatu hapa kwa Mkapa. Stars ikiwa ya moto, kulia Amri Kiemba, mchambuzi mwenzetu Azam TV, kushoto alikuwa Thomas Ulimwengu, katikati Msuva, nyuma unachuji una Sure Boy, walifungwa. Kwa hiyo uzuri wa football ambacho mimi waga na enjoy ni mechi inachezwa dakika 90 na dakika 90 ambayo ina sura yake tofauti. Historia na kila kitu unakiacha nyuma. Kwa game plan ndiyo kitu ambacho itatusaidia sisi either kupata matokeo ya ushindi au ya sare. Lakini kupoteza ni sehemu ya mchezo, kwa sababu wakati mwingine haiishi tu kuwa mbinu zako bora uwanjani. Quality tu ya mchezaji mmoja mmoja inaweza ikatenganisha kila kitu ndani ya mchezo. Kwa hiyo unaweza ukawa na mbinu bora, lakini quality tu ya mwenzako aka advance kabata ni kadogo tu akakabonyeza akavuruga kila kitu. Kwa hiyo ni game ambayo ya kuhitaji kucheza kwa tahadhari, hasa kwa ajili ya mambo makubwa mawili kama sio matatu. Namba moja, Stars na Zambia ndio timu pekee ambazo tayari zina point 3-3. Niger pamoja na Congo Brazzaville wamepoteza, wameshacheza. Morocco walipaswa kucheza na Eritrea, Eritrea imejitoa kwa sababu ya masuala ya political asylum. Raia wake wanatamani kwenda mataifa ya nje, kama wanavyoenda mara nyingi kumekuwa kuna cases mbalimbali za wachezaji kutoroka. Kuna wachezaji takriban karibu 70 wameshawahi kutoroka katika mazingira mbalimbali. Hapo Uganda unaona timu zao za under 20 za wanawake ilitokea. Wachezaji karibia 6 miaka fulani ilitokea wakati wamekwenda kucheza mechi za kimataifa. Serikali yao na shirikisho wakasema tunajitoa kwa ajili ya kulinda raia wetu. Na nchi ile ni nchi ya kijeshi, wanatamani raia wao bado waendelee kuitumikia jeshi lao. Sasa wamejitoa. Kwa hiyo kundi letu la timu 5. Sasa 4 kati ya hizo zimeshacheza. Ni Morocco peke yake ambaye mchezo wake na Eritrea ulikanseliwa. Kwa hiyo anajaribu kutaka kuona anaweka alama gani. Hasa ukipiga mahesabu Stars na Zambia wana pointi 3-3. Zambia akashaweka chuma 4 so far dhidi ya Brazzaville. Stars tayari ana bao 1. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa Morocco kuona ramani yao halisi imebebwa wapi. Sasa ugumu ndo utaanzia hapo, kwa sababu kwao ni mchezo wa kwanza. Tunafunguaje safari? Tunafunguaje mlango wa safari yetu ya matumaini ya kwenda 2026 kukitetea kile tulichokifanya nchini Qatar? Kwa hiyo sio mechi ya kawaida kiasi hicho, na hasa kwa Stars ukimtoa Morocco na Zambia, wanaobakia ni watu wanaolingana nao, kwa sababu hata mchezo wa leo Stars ni nambari 121 kwenye viwango vya FIFA, Niger ni namba 129. Sasa unaona ambao wanaweza kuwa wanatuletea upinzani mkubwa ama Giants ndo hawa wawili, Morocco na Zambia, na huyo Morocco ndo unakuja kuanza naye hapa. So turuhusu mchezo wa mpira wa miguu uweze kuzungumza hiyo Jumanne, lakini naona lakini kwa mujibu wa swali lako sasa, ili nisiruke swali baada ya maelezo mengi, ni kwamba tulichokiona leo kwa Niger, nataka nikwambie Jadu, kutakuwa kuna approach tofauti na mchezo wa Morocco.
Tusiruhusu dakika 90.
Yani kwa kiasi kikubwa hakuna ambacho kitakuwa kinafanana moja kwa moja. Kwanza utacheza na timu ambayo kwa muda mrefu wa mchezo itakulazimisha uweze kuobey, kutii baadhi ya maswali magumu ili uyajibu kwa utulivu, kwa maana usipishane nao sana, si ndio? Wanaweza kuwa hatari kwao kwa sababu kiufundi wako vizuri, wana wachezaji ambao wanaweza kuamua nafasi moja kuwa bao. Lakini namba mbili, hautatengeneza nafasi nyingi sana against wao, na kama utatengeneza chache, umakini wako natarajia uwe ni beta kuliko ulivyokuwa na Niger, kwa sababu kumfunga Morocco bao moja au mawili si mchakato mwepesi, na wewe asikufunge. Kwa hiyo kutakuwa kuna approach tofauti sana sana sana. Morocco hata ikija na wachezaji 25 wapya tofauti na wale kina Amrabat, kina Amallah, kina Azzedine Ounahi, kina Ziyech, kina Boufal, En Nesri na kadhalika, Bado Morocco huyo anaweza akaja na kizazi hata cha wachezaji tu wanaocheza ukanda huu wa Afrika tu, hawa kina Yahya Jabrani, kina Yahya Ati Allah, kina El Amlud, hawa hawa, na bado akakupa tough game. Kwa hiyo natarajia kuona kwanza ni mechi yenye homa kubwa, ni mechi ambayo intensity itakuwa juu, na ni mechi ambayo kama Stars leo ukichukua wastani wa kilomita walizokimbia, kama labda timu nzima ilikimbia kilomita 220, kwa wastani labda wa kila mchezaji amekimbia labda kilomita 10 10, maana yake ni kwamba ninachotarajia kukiona wastani wa kilomita 10 ambao players wamekimbia leo, basi aidha uongezeke kidogo, kwa sababu utakutana na timu ambayo itakulazimisha ufanye kazi ya kukimbia kilomita nyingi. Kilomita nyingi ni nini kwa lugha nyepesi? Distance, umbali mrefu, kwa maana work rate yako, kazi kubwa ambayo utatakiwa uifanye ili kutoruhusu kuadhibiwa, kwa sababu timu kubwa huwa inakuwa na mambo makubwa mawili: kuiadhibu ni ngumu, lakini yeye kukuadhibu ni rahisi. Sasa mtengenezee ugumu wa yeye kukuadhibu, hiyo ni namba moja. Ukiwini hapo, unaweza ukaenda na plani namba mbili ya wewe sasa kumwadhibu.
Bana, mimi Godlisten MURO nimeelewa.
Asante.
Bila shaka na mtazamaji ameelewa kwa kile ambacho amekiona na umekizungumza.
Naam.
Hongera kwa kazi nzuri, hongera kwa kile ambacho kimetamatika.
Naam. Nashukuru.
Ni kuache ukapumzike, bila shaka nadhani amekuelewa.
Naam. Nakushukuru sana Jadu, na nyie pia muwe na usiku mwema. Tayari sasa tunaelekea midnight.
Yes.
Tukapumzike, wengine tuwahi ibada kesho.
Shukrani kwa wakati wako.
Asante sana Jadu.
Godlisten MURO akimaliza hivyo baada ya dakika 90 kumalizwa uzuri na mchezaji Charles M'Mombwa na kuweza kupata bao 1-0 dhidi ya Niger. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentembo, nipo sambamba na Wilvin Trains. Hii ni Mpenja TV.